Wale watu wako na kazi, ndugu yangu. Babu Owino, umenishtua juzi Kisumu. Tulikuwa nadhani Raila ameenda, vile vitu vizuri zinarudi, lakini Babu Owino pia akuna ile tu tabia ya Raila. Ati Babu Owino saa hii anashika watu mkono. Hapana, hapana, hapana. Ati saa hii ukitaka kitu unatafuta babu, unainuliwa mkono. Saa hii Willis Raburu ati mahali yako anasema ati babu alininua mkono. Ndugu yangu, party leader ni Oburu Odinga, hata mfanye nini? Na hata hiyo Oburu hata toka nje, akuwapi Oburu? Toka uongee, tunapigwa tu. Oburu ako wapi? Aongei. Oburu ongea. Ground si mzuri sana. Ruto si mjinga.
Yawa.
Oburu ongea. Ground si poa kwetu. Lakini saa hii tutaangalia. Mimi ni mtu wa ODM na Ruto si mjinga. Na hii party yetu tusipochunga, majamaa, tusipochunga hii party yetu, tumetegwa tu hivi. Bana kothibiro wana kotang na hoya.
Kwanza kabla sijaingia kwa mada, nataka kushukuru watu wa Kisumu venye walitukaribisha. Kuna mtu alikuwa anatuambia hapa tukufe, lakini tumerudi, hakuna alama tuko nayo, tumerudi. Na mimi nataka niseme hivi, kama kuna mahali mnaona tunaweza uliwa mzuri, mtuambie tupange tuende kwa hiyo rally, kwa sababu Kisumu ndio tulikuwa tunajua tutakufa, tujakufa. Na Mr. Speaker, mimi nataka niambie watu wa one term, wa two term, muache kuwa na roho mbaya. Hiyo roho mko nayo hakuna pale mtaenda nayo. Wewe uko na roho mzuri, kuna watu wengine wako na roho mbaya hapa. Mr. Speaker, hii siasa ni kujisukuma wewe mwenyewe. Huwezi kuwa hapa kwa gunia unataka mtu aende akusukume. Hata sisi na Sonko tulianza kwenda rally na pesa yetu. Hakuna mwenye alikuwa anatupatia pesa, kwa tunajituma peke yetu. Ndio kwa sababu tunatambulika huko. Ingekuwa kujituma yetu tungekuwa tunatambulika. Mimi nataka niwaambie siku ya Sunday ilikuwa final ya Raymond Omolo na versus Babu Owino. Babu Owino alipiga Raymond Omolo 10-0. Raymond Omolo alipatiwa pesa, wakakula pesa wao na Atandi wao. Nataka tuambie Raymond Omolo, acha kupanga goons, patia watu kazi venye mjukuu amesema. Atandi yeye mwenyewe anapanga goons, mwenyewe hata barabara ya kwa ni mbaya, tulipita hapa tukienda kwa Raila. Barabara ni mbaya. Kazi yake akiuliza maswali hiyo rally ikifanyika anakasirika. Atandi fanyia wananchi kazi, goons haisaidii. Ndio kwa sababu mtu amesema hapa Wajaluo si watu wabaya, watu wa Kisumu si watu wabaya. Pesa ndio imetumwa, pesa walikula pesa yenu na tulifanya rally mzuri. Mkitaka mwende mjimeze na mzoee kina James Orengo na Babu Owino. Nyinyi kama mnajua mjitambui, hata nyinyi mwenyewe mtengeneze mkutano wenu Kisumu tuone kama itakuwa kama yetu. Nyinyi hamna agenda, kazi yenu bado mfanyie wananchi kazi, pesa yenu mtu anatoa 4 milioni aenda wapiga viongozi wengine na mwezi fanyia watu kazi. Hapa Jacaranda kuna watu wanasema tu tamu hapa, wana kazi. Mtu baadaye anatoka hapo kwa floor anakuambia nipatie mienda nikule.
Spika, kwa kunipatia hii nafasi. Kwa majina naitwa Chinusu, Kakamega County, Malava constituency, Manda Shivanga Ward. Nataka nianze hivi. Kabla niende kwa mada,
Mr. Speaker, dakika moja. Si huyo youth leader ametoka hapa akitukana hawa wa mama. Si yeye pia atumie common sense. Yenye
nikianza kabla niende kwa mada, nataka niseme hivi, nataka niambie IEBC chairman Eragon ama anaitwa nani? Ethanol, can you extend, anaitwa Eragon.
Endelea.
IEBC chair, nataka nikuulize nikiwa hapa Jacaranda, kindly uta extend hii muda ya kufanya registration ya voters. Na kuomba nikiwa Jacaranda, extend hiyo muda kwa sababu kuna watu wengi hawajachukua. Kuna watu wengi hawajachukua kura. Kuna wengine hawana ID, lakini nataka niombe hivi kwa wale wenye kuna ID wako tayari kuchukua kura. Kuna wale hawajachukua, hata kwangu nyumbani kuna wale wameniambia, watu kadhaa wanaomba hiyo muda extendiwe. Kwa hivyo nakuomba ya kwamba extend muda wa kuchukua kura. Nikienda kwa mada, nataka nianze, mtu amesema hapa ile mada ya kina Sifuna. Nataka niseme hivi, sidhani kama akina Sifuna na kina Babu Owino na Orengo waliingia Kisumu, na hata mimi mwenyewe mpaka nilikuwa na wasiwasi, na mimi ni mtu wa one term.
Hakuna mtu atasimamisha kina Sifuna. Hakuna. Nataka niseme hivi. Mheshimiwa William Ruto, uko na wakora, kuna wakora wamekuzingira. Kuna mtu anaitwa Atandi, kuna mtu anaitwa Omolo Raymond. Futa hao kazi. Hawawezi kudanganya, hawezi kudanganya nchi mzima, hatu watu hawataingia Kisumu. Na wanakuja Kisumu, wanajaza uwanja kuliko hata venye wewe ujaza uwanja. Kwa hivyo futa hao watu kazi. Hakuna kitu wanakusaidia, wanakula pesa ya bure na hakuna kitu wanakusaidia. Futa hao kazi.
Atandi ni MP.
Ni sawa? Haya, nikirudi upande wa Sifuna, nataka niambie Edwin Sifuna. Nimesikia hapa mtu member amesema ya kwamba chama cha ODM, James Orengo anataka upate leader. Nataka niambie Sifuna. Sifuna, lazima ujipange. Sisi kama Waluhya, mimi nakuomba nikiwa hapa Jacaranda, lazima ujipange. Wacha kuangalia chini, wacha kuangalia chini Sifuna, lazima tujipange bana, lazima ujipange. Rudi kule nyumbani bwana Sifuna. Kuja nyumbani, chukua mafia. Kuna political mafia kule nyumbani na kina Oparanya. Oparanya ni machinery. Kuna mtu anaitwa Mukhisa Kituyi ni machinery. Enda chukua wazee wakaisha wakusaidie hii vita. Hii vita si rahisi. Hauwezi enda peke yako na ufaulu bwana Sifuna. Mimi nakuomba urudi nyumbani, utafuta hao watu, twende kwa vita siku tukiwa wote. Na nikimalizia, nataka niseme hivi. Lazima watu wa Uluyani tuungane. Hatuwezi endelea kusema mambo tukirudia hapa na hatujafanya nini, hatujaungana. Lazima tuungane. Sifuna, rudi nyumbani, chukua kina Oparanya, tukae kwa meza moja, tukitoka nje tukuje na sauti moja, ndio tuita hao watu wengine. Ni wakati wetu wa kuita watu wakuje kwa meza yetu. Si kila mara tunaita watu, tunaitwa kwa meza ya watu wengine. Nakwambia nikimaliza haya bwana Sifuna. Kumbuka tulikuwa na mtu na kiongozi kule Western. Alikuwa amefikia hii kiti sana. Alikuwa anaitwa Kijana wa Malwa. Kijana wa Malwa wakati iligunduliwa yeye ndiye anaenda kuchukua kiti, ako wapi? Alienda wapi?
Sayuni.
Alienda Sayuni. Nataka ujihadhari. Jihadhari na ujipange sana bwana Sifuna. Asante bwana Spika.
Muga Lamek, mimi ndio youth leader Nairobi, na ninaomba katika bunge la Jacaranda kuweni na amani, kuweni na amani.
Kabisa, youth leader.
Omosh, kuweni na amani, musilete vurugu. When the right time comes, tutafika pale. Baba Raila alisema two steps forward, one step backward, slowly by slowly till we reach. Na mimi nataka kuambia Oria, najua hii hautaelewa, but I beg you understand. George Orwell once said, he who abjures violence only do so because there are people committing it on their behalf. Now, mimi nataka kuongelelea mambo ya Linda Mwananchi. Mimi kama mwanachama cha ODM, party leader yangu ni Dr. Oburu Odinga, but I got questions with Linda Mwananchi members ambao bado wanafanya kazi under ticket ya ODM. Tuanze na hapa mahali nimekaa. Babu Owino, I'm very happy that a young man is voyaging in politics. Ni vizuri sana. Lakini nataka kukwambia Babu Owino, mimi ni mwana Embakasi East na sikuwahi pata bursary. What do you expect? Kama hii Embakasi East ndio tunaweza kosa na sisi ni watu wako, hii bunge la mwananchi wako na wanafunzi na wao pia ni comrades ambao unasemanga we mwenyewe comrades are always right. Hapa niko na watu wako KU, niko na watu wako KMTC na walikosa bursary. Wewe unataka wafanye nini? Sababu wewe bado ni kijana mwenzangu, sitakupiga sana. Wacha niende kwa James Orengo. Orengo, unapewa 8.8 billion. Wewe unataka ukuwe party leader ya Linda Mwananchi. Pale Siaya ambapo unakotoka, tuko na ECD teachers ambao by law mtu akiajiriwa na county and national government anafaa kulipwa a minimum of 15,000. Orengo, leo hii, last time ukirecruit walimu wa nursery au kwa gavana ya huko, hadi wa leo hakuna ECD teachers na kuna young kindergarten wenye wako huko. Wao nani anawashughulikia Orengo? Ati wewe unalinda mwananchi. Ndio maana mimi nilisema, unajua Magufuli hajakufa. Kuna Magufuli bado watu wako nayo ndani ya gari. Ukichukua kikombe kimoja huwezi fikiria.
So sisi tunataka before tuambie mwananchi yenye unalinda, tuoneshe ile 8.8 billion umefanya nayo kazi gani. From there we will start to negotiate. Hii mambo ya who sponsors who, we are past that. Na watu wa ODM, naona hapo Moshi wana, na pia naona, najua Dr. Buru hii itamfikia. It is time sisi pia tuanze grassroots movement na tuoneshe hao watu walinda mwananchi wao si kitu bwana. Munatufikia chini ya socks, ati watu kidogo, ati mtu unatembea hivi between you and another person, naweza weka blackboard ruler na ifit, ati alafu unatuambia watu wamejaa. Babu Owino, wewe ni mmoja wetu. Sifuna, wewe ni kijana kama mimi, lakini mambo bado. Wewe kaa hapo, we are happy. Mulisema nyinyi ambao mko one term mpewe nafasi, ambapo that is what democracy is all about. Sisi kama you know, Mr. Speaker, even
Na simpea ongee. Hao watu wa one term wako na kielele.
asante sana Mr. Speaker, just a prologue. You know, as much as we are having a constitution allowing women to be amidst us in politics, but it is the same women that are not having common sense.
The one term kielele.
Eh? Asante.
Mwambie kwa Kiswahili.
Speaker, naitwa Uriel Tibim, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Speaker, niko one term. Na one term is a movement, Mr. Speaker, and one term is unstoppable, Mr. Speaker. Na tulienda Kisumu, Mr. Speaker. Na walisema eti pale Kisumu hatutaingia, Mr. Speaker. Na tuliingia, tukakula, tukaoga, tukakunia na tukakula pia mademsi wa Kisumu. Na hakuna kitu walifanya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, before I talk, Mr. Speaker, about Kisumu, mimi Mr. Speaker ni allow tu, Mr. Speaker. Kwa maisha yangu yote sijawahi pigia binadamu magoti, Mr. Speaker. Sijawahi vulia binadamu kofia, Mr. Speaker. Lakini watu wa Kisumu, kitu yenye mulifanya on Sunday, mimi nawavulia kofia na nawapigia magoti. Kwa sababu nawapigia magoti kwa sababu chenye mulifanya kitu mzuri sana. Ati maguzu wanasema eti ya mwingi na speaker si iko kwa mchezo. Iko kwa mchezo. Kweli maguzi walinunua. Na maguzu wakapewa panga na visu yenye ukiona hivi unajiona. Mr. Speaker, wacha sasa Kingpin akuje, Mr. Speaker. Kingpin anakuja, Mr. Speaker. Sasa hiyo Kisumu inatingika tu tiki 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 tiki. Babu anaingia. Babu na Sifuna na James Orengo venye walikuwa naingia, Mr. Speaker. Tulikuwa tunatoka airport. Wakarusha sijui Raila ndiye alikuwa na sisi ama nani alikuwa na sisi. Wanarusha mawe, mawe inarudi inawapiga. Wanarusha rungu, rungu inarudi inawapiga. Mr. Speaker, ilikuwa movie na ilikuwa kitu mzuri sana. Na Atandi, mimi nataka kuambia Samuel Atandi, rudishia pesa Ruto pesa yake. Kabla haja kunyonga Ruto pesa yake Kulwangi, rudishia Ruto pesa yake. Rudishia Ruto pesa yake 4 million. Ulikula 4 million ya Ruto, eti upange goons, kumbe hujui kupanga goons. Wewe unachukua watu wa bodaboda wenye wako njaa ndio unapea marungu na panga. Eti wangoje watu kama Oria TB. Eti wadili na sisi. Sisi tunataka kushukuru timu Linda Mwananchi, kazi yenye mulifanya Kisumu ilikuwa kazi mzuri sana. Wali coordinate Mr. Speaker. Na mimi nataka kuambia watu wa Jaluo wote, Mr. Speaker, Kisumu ndio inakuanga kila kitu in Luoland, Mr. Speaker. Kisumu ikikubali kila mahali ya Luoland imekubali, Mr. Speaker. Na walisema ya kwamba, Mr. Speaker, ya kwamba Babu Owino Paul Ongili, Mr. Speaker, amevaliwa the crown, Mr. Speaker. Yeye ndio kingpin, hata James Orengo alisema Babu ndio kingpin. Kijana mdogo ndio kingpin. Yeye ndio kingpin wa Luoland. Kwa sababu kitu yenye alifanya huko, Mr. Speaker, hata wewe huwezi fanya.
Sasa si wanapiga makofi, si Wajaluo wanapiga makofi.
Piga makofi. Wacha hao ni Wajaluo, ni Wakenya. Ni Wakenya. Lazima wapige makofi. Mr. Speaker, petu time. Hao watu wameongea hapo 1B. Mr. Speaker, lazima wapige makofi kwa sababu they are impressed, Mr. Speaker, na kitu yenye Babu alifanya. Na nimesikia Waluya wakisema, Mr. Speaker, eti Wajaluo wanawachezea. Mr. Speaker, Sifuna hakuna siku mahali Sifuna alisema nataka party leader ya ODM. Hata yeye Sifuna mwenyewe akichukua mic anasema ya kwamba party leader wa ODM ni James Aggrey Orengo mwakili, Mr. Speaker. Sasa ni aje munasema eti Wajaluo wanachezea Waluya? Waluya tunawapenda. Hakuna watu wanakuanga na maana, hakuna watu wanakuanga maana kama Waluya. Waluya ndio watu wazuri Kenya hii.
Watu wanatulindia mabanks ni Waluya. Speaker, hii ni nini? Speaker. Sawa, sawa. Sawa. Wacha nimalize. Sawa, sawa. Sawa. Kwa sababu spika wetu pia ni Mluya, nime withdraw. Nime withdraw. Lakini Waluya ni watu wazuri sana. Wasichana yao pia ni wazuri. Na sisi ni masemeji yenu, tunawapenda. Na lazima tufanye kazi pamoja. Lazima tukue pamoja. So au magoons wenye walipangwa Kisumu, the mission failed. Na mimi nataka kukwambia kama wewe ni goon na uko hapa. Kama wewe ni goon na uko hapa. Wacha nikwambie. The government can use you as a goon today, Mr. Speaker. But tomorrow the government must and must, Mr. Speaker, kill you. Kwa sababu gani? Hataki evidence yake itoke nje. Siku moja useme eti huyu ndiye alinitumia kama goon. So muache kutumika kama goons, mtakuja kuuliwa. Uko na familia, uko na bibi, uko na mzazi anataka umlinde. Wewe unatumika kama goons. So government sio mtu mzuri wa kuchezea. So hii team Linda Mwananchi, Mr. Speaker, it is unstoppable. Niliona watu wanatuombea kifo hapa mimi. Wacha nimalize nikisema hivi. Unaniombea kifo mimi Oriati B. Eti nikienda huko eti kufa. Ni sijui ni njaa ama sijui shida nini. Tuko kitu kimoja hapa one time. Si eti kama hujaenda huko eti tuko na nyinyi kiroho, lakini kimwili mmebaki hapa. Muchunge bunge. Kwa nini tuende wote na hao watu watakuja kutuvateka? Asante sana. Pesa siuende mjengo.